Tutakukumbuka mpendwa wetu, tutakukumbuka. Umegusa maisha ya wengi, wewe tutakukumbuka. Umetutia moyo, umekuwa faraja, umeinua wengi. Tutakukumbuka, tuna uchungu, tutakukumbuka. Wema wako unaishi.
Ona haraka umeondoka, umeniumiza sana, ninakulilia. Ona haraka umeondoka, umeniumiza sana, ninakulilia. Umeacha wanyonge, umeacha yatima, sote kwa pamoja tunakulilia. Umeacha wajane, umeacha familia, sote kwa pamoja tunakulilia. Umeacha majirani wote, umeacha ndugu na jamaa, sote kwa pamoja tunakulilia. E Baba, Baba.
Historia fupi ya marehemu Humphrey Emmanuel Mwasota. Alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 9 1986 katika hospitali ya Muhimbili. Alipata masomo ya shule ya msingi katika shule ya msingi ya Azimio jijini Mbeya mwaka 93 mpaka 99. Aliendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Mukono na Nseresta mwaka 2000 mpaka 2003. Aliendelea na masomo kwenye chuo cha Kampala Institute mwaka 2004 ambako alipata diploma ya Information Technology. Mnamo 2006 alirudi chuo cha usafirishaji kuchukua mafunzo ya udereva wa magari makubwa. Baada ya hapo aliajiriwa na kufanya kazi kwenye makampuni mbalimbali. Ugonjwa. Marehemu aliumwa ghafla tarehe 26 mwezi wa pili 2025 na kukimbizwa hospitali ya Kimara. Hali yake ilizidi kubadilika ndipo alipokimbizwa hospitali ya rufaa ya Mloganzila, Muhimbili Mloganzila, ambapo tarehe 28 mwezi wa pili 2025 saa 5 asubuhi alitwaliwa na Bwana. Marehemu ameacha familia yenye watoto watatu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu ndiye mwenye maamuzi ya kumfanya mtu afe. Kwa nini nasema hivyo? Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumlinda mtu yeyote na akawa salama, hata kama watu wameinuka juu yake kutaka kumwondoa duniani. Mungu ana uwezo wa kuzuia huyo mtu asizuliwe, huyo mtu asife. Huo uwezo Mungu anao. Lakini Mungu huyu huyu yeye ndio uruhusu mtu afe. Kwa hiyo hakuna mkono wa yeyote wenye nguvu ya kuweza kumwondoa mtu mwingine duniani bila ruksa ya Mungu wetu aliye hai. Kitabu kile cha Zaburi ya 90 mstari wa kwanza mpaka wa 4 nasema hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala haujaumba dunia Na tangu milele hata milele ndiwe Mungu, wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Hayo ndio majawabu ya kile nilichotangulia kusema kwamba Mungu ndiye ambaye anamrudisha mtu mavumbini. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, manake hali hii ya dunia, hali hii ya dhambi, hautapona bila kutengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako ili upone. Mambo ya nyumba yako ni mambo ya moyo wako. Moyo wako uruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, akae humo. Akikaa Yesu Kristo humo ndani yako, unao uzima wa milele.
Mimi naitwa Mchungaji Subira Mitimingi au Mama Mitimingi kutoka kanisa la WCC. Tunatoa pole sana kwa Baba Mwasota pamoja na mama na familia na mke wa Humphrey. Ninapenda kukutia moyo kwa ajili ya hili lililokufika leo, maana hata mimi nilifika tena katika umri nisiyofikiria. Mimi sikuwahi kufikiria kwamba iko siku moja nitakuwa mjane, lakini unayeniona hapa ni mjane, ni mke wa Yesu. Nataka nikutie moyo, mshike sana Mungu. Anasema nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wake wa kuume. Kuna wakati utataka kushikwa mkono, marafiki wa Humphrey hawatakuona, maana hata simu zako hawatapokea. Utajiona kama uko peke yako, lakini kwa neno hili naomba Bwana kutie moyo. Anasema niliyekuwa na wewe tangu mwanzo, nitakuwa na wewe hata mwisho. Kwa hiyo Mungu hatakuacha. Ninajua watoto ni wadogo. Mimi aliniacha na watoto 4 na mimba ya miezi 7. Nataka nikwambie watoto hao Mungu atawakuza. Watoto hao Mungu atawasomesha. Kwa hiyo simama na Mungu, mshike sana Mungu, simwache aende zake. Mungu atakusimamia. Mama pole, najua kufiwa na mtoto sio kitu cha kawaida.
Mimi kama mjumbe wa mkoa kidogo ulitikisika kwa sababu mzee Mwasota kweli amekuwa kiongozi bora na mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Dar es Salaam. Hebu naomba upige tu makofi. Kwa hiyo na sisi kama wilaya zote tano, kuna baadhi waliwakilisha kabla na kuna wengine nimeruhusu, maana CPCT ni pana sana. Kuna section ziko mbali sana na tukio, wengine wanaweza wakafika hapa jioni, lakini nimewaruhusu kwamba watamuona mwenyekiti moja kwa moja. Lakini kwa wilaya hizi tano tumepokea shilingi 460,000, lakini bado baada ya tukio hili kuna watu nimewaruhusu waje kumuona moja kwa moja. Naomba usipokee mwenyekiti. Mungu awabariki sana.
Sasa Mungu ananiambia kwamba shida ambayo tunayo duniani, tunafikiri kwa sababu tuna pumzi tunaweza kujidai, kwa sababu tuna pumzi tunaweza kusemea mtu vibaya, kwa sababu tuna pumzi tunaweza kukemea. Lakini uelewe kwamba kila mmoja wetu fahamu leo kwamba tutakapokwenda kwa Baba mbinguni tutahesabu kwa kila neno ambalo tunazungumza. Naomba tujihadhari, kwa sababu tutatoa hesabu. Mungu awabariki.
Lakini nataka kuzungumza kifupi tu kwamba tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya askofu Hasa Askofu Solomon Muhia kutoka Kenya na mababa askofu mlioko hapa, mitume, manabii, anatoa unabii hapa hapa, sio mahali pa kutolea unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kweli kama familia tuna appreciate, tunashukuru sana, lakini kuna mtu muhimu ambaye ni ndugu yetu Mchungaji Anthony Lusekelo. Yeye sio mchungaji tu, ni chief wa Ntembe. Na huyu mzee huyu, hii jamii yote anafanya hicho wajibu wake wa uchifu. Tukipata matatizo anafika mara moja kutatua matatizo yote ya underground. Alishafika akatatua matatizo yote na familia tukamshukuru. Amefanya mambo makubwa sana ambayo hatuwezi kutangaza hapa. Nitaka tukuzungumza hilo, na kwa heshima kubwa tulionayo kwake pia kama familia, tungelipenda tumpe nafasi azungumze tu maneno mawili matatu. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, maovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kama alivyosema Askofu Daudi Mwasota, kwanza Humphrey alikuwa rafiki yangu sana. Humphrey alikuwa rafiki yangu sana sana. Nilikuwa na kibali kwake akiwa bado mtoto mdogo, ana miaka 6, 7, 8. Akiniona kwanza ananiomba, ananiazima gari. Anasema bana, naomba niendeshe gari. Sasa mshangaa, wewe bwana mdogo, una miaka 6, 7, 8, gari wapi na wapi? Ananiambia tumetoka mbali. Alikuwa ananiambia tumetoka mbali sana. Amekuwa rafiki yangu sana. Kule kwa Daudi Mwasota na rafiki Boazi naye kwa Maka. Ni rafiki yangu kweli kweli. Akiwa Mwanza lazima nisalimie, akiwa Dodoma lazima nisalimie, akiwa Dar es Salaam lazima nisalimie. Alikadhalika Humphrey. Mimi na baba yake tulikuwa tuna chama cha hiari. Mimi nilikuwa mwenyekiti, baba yake katibu wangu. Na chama cha hiari tu tukutana kama wachungaji, tunakula nyama choma na kadhalika. Kwa hiyo ndio chama chetu cha hiari. Sasa baba yake alikwenda Kenya, alikaa sana. Humphrey akaja nyumbani kule. Akasema bwana, kuanzia leo mimi ndio katibu, yule katibu amejiuzuru kwa hiari yake. Alikuwa rafiki yangu sana Humphrey sana. Wakati mmoja amekuja kanisani kule kunisalimia, akakutana na masharti ya kuniona pale. Baadaye akaniandikia message, nikampigia. Sasa nimeshindwa bwana. Wameniomba barua ya katibu kata ili nikuone. Wameniomba barua ya mtendaji ili nikuone. Siwezi kusema mengi. Nilikuwa namwombea binti yangu Salome juzi, au nimekufa mimi? Maana amesema vile nini? Ukifa watu hawakuoni, au mimi ndio nimekufa? Kwa nini Mungu umemchukua Humphrey umeacha mimi mtu mzima ambaye nimeona maisha? Kwa nini Humphrey? Mpaka nilikwenda jana Mloganzila saa 6 usiku juzi, angao nione mandhari ambayo Humphrey amelala, nikashindwa kuona mwili wake. Kwa nini Mungu amemchukua Humphrey?
Wakati baba yake ananieleza nilisikitika sana.
Mimi nimefurahi sana uongozi wa EAGT ulivyotupeleka katika ibada hiyo fupi yenye kueleweka, na mambo yaendelee mbele. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe MC ili atupeleke katika kipengele kingine. Mimi nilisimama tu kwa niaba ya kushukuru, maana mwingine huenda akaishia njiani au akafanya nini au kule tusipate muda mzuri makaburini, lakini uwepo wako mchungaji na familia na sisi wote tumesikia vizuri sana. Tumesikia kubarikiwa, tumesikia kwamba kuna watu wametukumbatia. Mungu awabariki sana.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.